Ukifikiri kwamba wewe ni Afkani, utakuwa Afkani. Na ukipenda kufikiri kwamba wewe ni adinasi katika maisha haya, utakuwa adinasi. Kwa hiyo katika maisha haya lazima uwe na ndoto ambayo umekwisha kuiandika chini, maana kwa mapenzi yake Mola ndoto ile itatimia, kwa kadari yake jalia ndoto ile itatimia. Lazima uwe na ndoto ya kutimiliza mambo aali. Una hamu ya kuona mambo AULA yanatokea kwa mkono wako, na una hamu ya kuishi, kwa sababu maisha haya ni kama adharusi. Maisha ni adharusi. Ukiwa ade ade huwezi kutimiliza jambo lolote. Lazima usimame tisti. Lazima usimame tisti kuamini kwamba wewe si Afkani na wewe ni adinasi. Ndivyo utakavyoweza kutimiliza yale mambo makubwa. Na mafanikio ni nini? Mafanikio ni ule uwezo wa kuzitazama siku za nyuma bila aibu, na kwamba yalikuwa maisha na ukachagua kuishi, haujamdhulumu mtu yoyote, na unaweza kujikabili katika kioo bila kutahayari ama kuona haya. Hauoni haya ukijitazama kwenye kioo kwa mambo unayoyafanya. Hayo ni mafanikio ya kuleta mwangaza zaidi katika ulimwengu, katikati ya giza totoro, na kukumbatia fikra pendezi kwamba wewe ni adinasi na si Afkani. Lazima uwe na ndoto hiyo umeiandika chini, ndio maisha yatakuwa na maana. Maisha haya pasipokuwa na picha kubwa, maisha si maisha. Maisha si maisha. Kwa hiyo simama tisti mwanangu, maisha ni adharusi. Ukiwa ade ade hakuna jambo utaweza kulitimiliza. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi. Mpaka wakati mwingine, wabadu wakatabahu fakir nayayuka huku nikiweseka kwenda wazimu. Mafanikio ni ule uweza wa kuzitazama siku za nyuma bila aibu na kutabasamu kwamba yalikuwa ni maisha na wewe ulichagua kuishi, haukumdhulumu mtu yoyote wala hauoni shaka. Unapojitazama katika kioo hakuna uongo. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi. Mpaka wakati mwingine, wabadu wakatabahu fakir.